Uamuzi wa busara mwaka 1958. Mnara huu ni kumbukumbu ya uamuzi wa busara uliofanywa na TANU Januari mwaka 1958 hapa Tabora, ambapo TANU ilikubali uchaguzi wa mseto wa kura tatu ambao uliletea TANU ushindi mkubwa. Mnara huu kwa maboresho zaidi Desemba 12, 61, alafu ikamalizika Desemba 9, 1971. Tuko Tabora, magharibi mwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Tunatekeleza. Mnara huu kama ulivyojieleza wenyewe ni kumbukumbu muhimu unaochora ramani ya Tanganyika enzi hizo, ramani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wajumbe mbalimbali wa chama cha TANU walikuwa wanawania uhuru wakikumbana na madhila na masaibu mbalimbali. Serikali ya kikoloni baada ya kushindwa katika uchaguzi ikasema sasa tuingie katika uchaguzi tumpate mshindi, na miongoni mwa masharti ya kupiga kura katika uchaguzi ule ikaitwa uchaguzi wa kura tatu. Watapiga kura kwa ajili ya wazungu, watapiga kura kwa ajili ya Wahindi na watapiga kura wa Afrika. TANU ilipokutana kulikuwa na sekeseke. Inatajwa katika mkutano huo Mwalimu Nyerere alimwaga chozi kwa sababu hamaki ya wajumbe ilikuwa ni kubwa isiyomithilika. Wengine wa upinzani wa uchaguzi wa kura tatu wakisema hakutakiwi kuwepo uchaguzi wa aina yoyote, na wengine waliokuwa wakiunga mkono uchaguzi wakiwa na Mwalimu Nyerere wakasema uchaguzi utafanyika. Ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika, tunaweza kusema Kiswahili cha sasa. Basi mnara huu ndio unatucholea ramani ya nembo ya Tabora ambayo kwa msingi mkubwa tumekuja tunatekeleza TBC1 kuja kuchora ramani ya upatikanaji wa maji. Hatujaja kwa masuala ya uchaguzi, hatujaja kuangazia tumbaku, hatujaja kwa ajili ya asali wala maziwa ya Tabora. Ni jambo moja tu, shughuli ya upatikanaji maji katika mji huu wa kihistoria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiposa nasi tukasema tuanzie hapa kwa mababu ambapo walijenga historia kubwa kabisa ya uhuru wa Tanganyika na baadaye sasa tukiishi kwa amani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yanatekelezwaje masuala ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Tabora? Tutakutana na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tabora, TUWASA, kuzungumza nao. Tutasaili wananchi wanavyosema kuhusiana na maji, lakini na viunga vyote ambavyo TUWASA inavihudumia. Taja wilaya kama Urambo, Sikonge na Kaliua, vyote hivyo vinahudumiwa na TUWASA. Karibu, mimi ni Esero Mafuru, tukianzia mwendo hapa katika Tunatekeleza kwenda kuyamulika yaliyomo Tabora na upatikanaji wa huduma za maji. Si serikali inasema kwamba wanakwenda kumtoa mama ndoo kichwani, kwamba wasiende umbali mrefu zaidi ya mita 400 kwenda 200 kurudi 200. Tabora imejizatiti vipi? Esero Mafuru jina langu, mtangazaji mwenzangu kwa niaba yake Eshe Muhidin, mpiga picha ni Hamisi Mwege, mwongoza kipindi hiki Henry Mbilinyi. Tunakwenda Tabora, Toronto ya Tanzania. Karibu sana. Naam, tuanze na hili hapa Tabora. Kwa wananchi wanaopata maji kwenye vituo hawana haja kumngoja muuzaji atoke atokako kuja kuwapatia huduma hii muhimu. Mama huyu ni shahidi mwaminifu.
Zamani tulikuwa tukipata shida katika swala la uchotaji maji, lakini kwa sasa tumenufaika na huduma iliyotufikia ya kutumia token. Yaani maji tunapata muda wote. Muda wote unapohitaji maji, iwe mchana usiku, unakuja na tokeni yako ukiwa umeshaiwekea pesa, unapata maji bila shida. Yalikuwa yanatoka sio kwa mfumo huu. Mfumo uliokuwa ukitumika zamani sio sawa na huu, yalikuwa yakitoka kwa shida. Naishukuru serikali pamoja na Mama Samia katika mfumo huu waliotuletea, tunatoa shukrani nyingi pamoja na TUWASA katika swala hili walilotutekelezea, wakatuletea huduma nzuri kama hii.
Tunawashukuru sana.
Kwa shilingi 1000 tu unaweza kupata ndoo 10 hadi 15 kwa mfumo wa tokeni, tena bila usumbufu wowote. Hongereni wanatabora na TUWASA yenu. Naam, tunatekeleza TBC1 iko site pamoja nawe bado. Tabora tunamulika shughuli za upatikanaji wa maji. Ukiona maji yako unayafungulia pale kwenye bomba nyumbani ama pale mtaani, ujue kuna shughuli zinafanyika. Yanakotoka ni michakato mirefu ambayo inafanya mpaka yanakufikia. Tuko eneo la Igombe, kuna bwawa la Igombe hapa ambalo ni miongoni mwa maeneo ambayo yanasaidia kwa sehemu kubwa upatikanaji wa maji, ukiachilia mbali mradi wa Ziwa Victoria. Sasa kuna ukuta unajengwa ambao utasaidia kuepusha umomonyoaji wa udongo unaweza kuathiri bwawa lenyewe. Shughuli zinaendelea, watu wako site, na tuwatazame wale ambao wanajitolea, tunaweza kusema kutwa nzima kuhakikisha ukuta huu unasimama vizuri, maji yanakuwa salama, haiwezi kumomonyoa maeneo mengine na kupunguza kina cha bwawa hili la Igombe. Tutazame baadhi ya vijana ambao tayari wamekwisha piga mzigo mkubwa sana hapa. Hapakuwa hivi, ni mama nimewakuta mimi naweza kukaa kwa uzuri kwa sababu kuna watu tayari wameshatengeneza kazi, na tuna vijana hapa, miongoni mwao ni Idi. Habari Idi, sogea kidogo, vaa kofia yako japo mimi sina, ila tunajua tumekuta site kazi inaendelea. Habari ya leo?
Salama.
Ile jina lako zuri wanakuita nani?
Idi Asman.
Idi?
Asman.
Idi Athmani. Haya ni mawe tumekuta mnaweka hapa mawe. Mnafanyaje kazi? Unahitaji muda gani kuweka mawe kama haya hapa?
Lundo kama hili kwa siku unapigia 30,000. Unafanya lundo zima ndio unalipwa 30,000.
Unalipwa 30,000 kwa lundo moja hili, sio?
Lundo moja. Mawe yanakuwa 150.
Oh, mnatoa wapi mawe yenyewe?
Ama tunatoa hapo mbele kidogo hapo, sio mbali sana. Kama kilomita 1 hivi.
Ni kilomita 1 mnayasomba. Tumeona kulikuwa na vijana wengine pia mnayasomba kuyafikisha hapa. Kwa una muda gani hapa tangu unafanya hii kazi ya kuleta mawe hapa?
Na muda kama wiki 2 hivi. Tunasomba.
Mzee, nikipiga hapa maokoto kidogo mfukoni pako vizuri, kama kwa siku moja unaweza kuchukua 30 wiki mbili una maokoto mengi.
Ni shughuli kubwa kiukweli. Hauwezi kupiga lundo peke yako, lazima mnakuwa hata wawili watatu.
Hii kwa nini mmejitolea sasa kuja kufanya kazi hii?
Kazi zinakuwa hamna, ndio maana tunakuja kufanya kazi hivyo. Nafikiri tutafanya nini? Inabidi tuje tupambane tu hivyo hivyo.
Mnaiambia nini sasa serikali ambayo kidogo imefanya hili bana, unaokota okota hapa, isingeokota mtaani tu 30?
Kidogo sisi tunawashauri tu kwa kazi ngumu kama hizi, wanatuangalia wanatuongeza na sisi kwenye lundo at least hiyo hata 50,000 hivi, 40,000 sio mbaya. 30,000 wanatupiga sana na penyewe.
Idi anasema 30 wanapiga sana. Asante sana Idi, na kazi iendelee. Ombi lako limefika, pana shaka watalitazama, sio? Idi anasema kwa 30,000 kidogo ongeze kamchuzi kidogo, maokoto yafikie 50,000. Lakini sio Idi pekee, na vijana wengine hadi akina mama wapo wanataka kulinda ukuta, maji safi na salama yapatikane katika manispaa ya Tabora, lakini pia na maeneo mengine. Mama, habari ya leo?
Habari nzuri.
Nikushikie tu mama, wewe piga maneno, unaitwa nani?
Mimi naitwa Aziza Rashidi.
Mama Aziza, tangu umekuja hapa leo asubuhi, tuseme kwa mfano, umeshaweka mawe mangapi?
Mimi tangia nimekuja tangia asubuhi tuko wawili, lakini nimeshapiga mawe 40.
Mawe 40. Kwa rundo moja unaweza kuweka mawe mangapi na unapata shilingi ngapi?
Yaani lundo moja tunaweka mawe 150 ndio tunapata shilingi 30,000. Ndio.
Inawasaidia kwa namna yoyote katika kukidhi mahitaji yenu hapa na pale?
Inatusaidia kwa sababu ndio hali ya maisha magumu, ina maana inatusaidia kidogo kwa kupata mahitaji madogo madogo ya familia.
Ukitoka bwawa la Igombe kuna fahari nyingine Tabora, mradi wa Ziwa Victoria uliofikisha maji hadi tanki la Itumba, ujazo wake lita milioni 9. Hili litafafanuliwa kwa upana wake katika kipindi kingine cha Tunatekeleza. Maji yatokayo bwawa la Itumba husafirishwa pia hadi tanki jingine la Kaze Hill.
Tunachukua maji ya kutoka kituo cha Igombe pamoja na Itumba. Ina maana yote tunalinki kwenye sehemu moja. Kama mnavyoona kuna matenki yetu yako manne ambao ujazo wake ni 5,000. Kuna yale mawili yale ya zamani, kuna moja inajaza 2250, 2250, jumla ilikuwa ni 4500. Alafu kuna lile la mwisho ambalo ni la 4 ambalo linajaza ni 1100.
350. Kwa ujumla ina maana hapa tunakusanya maji ni 10,850 ambao tayari ndio tunayasambaza kwa wananchi. Tunapopokea yale maji yale kutoka kwenye vyanzo kama nilivyoeleza mwanzoni, ambao maji yanatoka Itumba pamoja na chanzo cha Igombe, yote tunayachanganya sehemu moja, alafu baadaye ina maana hapa maji tunayasukuma kwa saa 24, tunasambaza kwa saa 24 ndio. Ina maana yanapo hapa ni muda wote, labda ikatike umeme au kwa kuna matengenezo, lakini karibu muda wote tuna maji saa 24. Tenki la Kaze hili linahudumia hususan karibu kata, tukianzia kata ya Kitete, kuna kata ya Cheo, kuna kata Gongoni, Tambukareli, Isevya, Mwinyi, Chemchem na maeneo mengine ya mji.
Baada ya kutazama ni wapi mji wa Tabora unapata maji yake, sasa tukawashuhudie ni akina nani wanaoshughulika na upatikanaji wa huduma hii adhimu katika mji ambao ulihangaika kuyapata yaliyo safi, salama na yenye kutosheleza kwa muda mrefu.
Huduma yetu kwa msingi inakidhi viwango vinavyoshauriwa na wananchi wanapata huduma ya maji katika ubora unaostahili kabisa. Kimsingi nipende kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kwa uamuzi wake wa kipekee kuweza kuwezesha kiasi kikubwa cha fedha kutoa huduma ya maji katika Ziwa Victoria kuja Tabora. Lakini sasa pia amechukua jitihada zingine za makusudi kupitia mradi wa miji 28. Mkoa wetu pia ni sehemu ya kufaidika kuboresha huduma kwa wananchi katika maeneo yale ambayo yalikuwa hayajafikiwa huduma ya maji. Maji hayo kutoka Ziwa Victoria sasa yanachukuliwa kupelekwa Sikonge, kupelekwa Urambo na kupelekwa Kaliua. Hii ni faraja kwa wananchi wa Tabora. Na wanafanya hivi, lengo kubwa ni kuboresha huduma ya maji kwa wananchi wa Tabora msingi, lakini vile vile na kuwawezesha kupata sasa nafasi ya kufanya mambo ya maendeleo. Hakutakuwa na kisingizio cha mwananchi kushindwa kufanya kazi yake ya maendeleo kwa sababu ya kukosa huduma ya maji.
Kwa miradi tuliyoipokea, mradi wa Lake Victoria na kuna miradi mingine inaendelea wa miji 28 ambayo itapeleka maji Urambo na Sikonge. Natoa rai kwa wananchi wa Urambo na Sikonge kuja kujiunga na sisi ili waweze kupata maji masafi na kwa wakati. Vile vile tuweze kuwatumia bili zetu kwa wakati. Kwa kufanya hivyo itaongeza wigo wa wateja wetu na kuongeza mapato yetu, na sio kwa Urambo na Sikonge peke yake, hata kwa Tabora tunatoa promotion mbalimbali, watu waje wasisite kuja ili tuwaungie na tuweze kuongeza idadi ya wateja wetu ili tuweze kuongeza mapato yetu. Kwa huu mradi wa Lake Victoria imeweza kutusaidia kuongeza mapato yetu kwa kila mwezi kwa milioni 450. Mara kwanza tulikuwa milioni 400 kwa sababu tulikuwa tunakusanya milioni 450. Kwa sasa hivi tunakusanya kama milioni 850. Jumla yake inakuwa kama milioni 850 kwa mwezi. Ukipiga kwa mara 12 inaongezeka. Lakini vile vile nashauri wateja wetu, tunawaomba, tunatoa rai walipe bili zao kwa wakati, kwa sababu mpaka maji yanafika nyumbani kwa mteja au kwenye ofisi ya mteja yanatumia gharama mbalimbali. Kuna gharama za kifedha, kuna gharama za uzalishaji, kuna gharama za kubadilisha miundombinu ya maji, kuna gharama za kiutawala.
Katika mamlaka yetu ya maji na usafi wa mazingira, tuna mifumo mbalimbali ambayo tunaitumia katika kuwafikishia huduma wananchi. Mifumo hiyo ikiwepo mfumo wa ankara wa kuchakata ankara za maji ambao unaitwa Unified Integrated Maji System. Mfumo huu unatusaidia kuchakata ankara za wateja na kuzituma. Mfumo huu umesaidia sana kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata ankara zilizo sahihi. Ankara hizi zinachakatwa mara baada ya kupokea usomaji kutoka kwa watumishi ambao wanasoma kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 10 ya kila mwezi. Baada ya kupokea usomaji, mfumo huchakata zile ankara kisha kuzituma kwa wateja.
Lakini mfumo huu vile vile umeunganishwa na mfumo wa makusanyo serikalini ambao unaitwa GPG. Mfumo huu unasaidia kutengeneza zile control number au namba za malipo ambazo zinatumwa kwa mteja, na mteja huzitumia hizo namba za malipo kwa ajili ya kufanya malipo au kulipa zile ankara zake na huduma mbalimbali ambazo anazipata kutoka Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Tabora. Lakini vile vile kuna mfumo mwingine ambao tunautumia unaitwa mfumo wa ujumbe mfupi wa message au SMS. Mfumo huu ndio unaotumika kutuma taarifa za wateja mara baada ya kuchakatwa zile ankara. Mteja anapata meseji yake au ujumbe wake wa bili kupitia simu yake ya mkononi. Na mara baada ya kupata ule ujumbe mfupi wa bili, basi mteja anaweza kaenda kulipa hapo hapo, kwa maana kwamba tayari atakuwa akishapata ile namba ya malipo ambayo ni control number kupitia mfumo wa GPG. Lakini vile vile atakuwa akapata ujumbe mfupi wa message ambao unazalishwa kutoka katika mfumo wa maji. Lakini vile vile tunatumia mfumo mwingine, mfumo wa ununuzi wa umma. Mfumo huu unaitwa NeST ambao umeanzishwa na serikali hivi karibuni tu kuanzia tarehe 1 Julai 2023. Mfumo huu unatumika kutangaza zabuni za mamlaka kwa wazabuni ambao wenyewe huomba kupitia mfumo huo, na mfumo huo huchakata yale maombi kisha hutoa mzabuni ambaye ameshinda hiyo zabuni. Mfumo huu umekuja baada ya mfumo mwingine ambao ulikuwa unaitwa TANEPS ambao ulikuwa unatumika, ambao ulikuwa si wa serikali. Sasa serikali ikaona ni muhimu kuwa na mfumo wa ndani ambao utakuwa umetengenezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao unaitwa NeST. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 Julai tumeanza kutumia mfumo wa NeST, hivyo wazabuni wote wataomba kupitia mfumo huo wa NeST. Vile vile tuna mifumo mingine mingi tu ambayo tunaitumia katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa manispaa ya Tabora au wale ambao wako nje ya manispaa ya Tabora wanapata taarifa za TUWASA au za Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Tabora kwa wakati. Vile vile katika kufikisha taarifa kwa wananchi, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ina tovuti. Tovuti hii inapatikana kupitia address au kikoa cha www.tuwasa.go.tz. Ukiingia pale, ndugu mwananchi, utapata taarifa mbalimbali zinazohusu Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tabora. Lakini vile vile tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram pamoja na Facebook pamoja na YouTube. Kwenye Instagram tunapatikana kupitia TUWASA Tabora na Facebook vile vile tunapatikana kupitia TUWASA Tabora. Mbali ya mifumo hiyo, vile vile tuna mifumo mingine ya ndani ambayo inasaidia kurahisisha shughuli za ndani za mamlaka. Kwa mfano tuna mfumo wa ERMS, tuna mfumo wa vibali na mifumo mingine kadhaa. Hivyo kwa kumalizia, napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia mamlaka au kusaidia serikali kuweza kutumia TEHAMA katika kuendesha shughuli za serikali.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mji wa Tabora TUWASA inawahusisha na kuwafikia vipi wateja wake?
Kimsingi kama TUWASA kupitia kitengo cha mawasiliano, wateja wetu tunawafikia katika kwa njia mbalimbali. Njia mojawapo kwa sasa hivi wateja wetu wote tunawatumia SMS, ujumbe mfupi wa maneno kupitia simu zao za mkononi. Manake popote atakapokuwepo, iwe Tabora, Dar es Salaam ama popote pale, anapata ujumbe wetu. Lakini pia tunapatikana katika website yetu, yaani wateja wetu wanapata taarifa zetu kupitia website yetu. Lakini pia tuna magrupu sogozi, tunasema magroups ya WhatsApp tofauti tofauti ambayo tumewaunga wateja wetu na wanapata taarifa zetu za kutosha. Lakini pia tunapatikana kwenye Instagram pamoja na Facebook. Haya ni maeneo yote ambayo tunapatikana vizuri sana kwa ajili ya kupata taarifa zetu. Lakini pia tuna namba ya bure ya huduma kwa mteja. Hii namba mteja wetu anaweza kuipiga muda wowote kwa sababu inapatikana masaa 24, akatuambia kuhusu huduma yetu, aidha kama ana changamoto yoyote ama anataka kutupatia pongezi, anatumia namba hiyo, ni ya bure. Lakini pia tuna dawati la malalamiko ama huduma kwa mteja ambalo linafanya kazi siku 7 za wiki.
Mteja anaweza akafika hapa na akatuambia ana changamoto gani, ama akatupa pongezi, akatupa maoni yake. Kwa hiyo hivi ni namna gani ambavyo tumeweza kuboresha mawasiliano na uhusiano kwa wateja wetu katika manispaa ya Tabora na maeneo mengine ambayo nimeyataja, Sikonge, Urambo na Kaliua. Sasa.
Toka katika mtaa wa Nyerere, kata ya Ipuli, manispaa ya Tabora, tumefika kwenye baadhi ya nyumba kuangalia na sisi haya maji kweli yanatoka. Hebu tuanze Hamisi, tuanze kusahihi hali ya mambo. Mimi nianze kujikaribisha kabla ya kukaribishwa na wenyeji. Tumulike maji yanatoka kweli? Vijana wanasema wazungu wamo, wazungu wamo ni wazungu wengi. Kwa hiyo tufahamu yanapatikana sasa hivi. Je, imekuwa ni regular, ni kawaida maji kupatikana hapa? Mwenye nyumba yuko hapa tayari, japo tumeshajikaribisha. Habari ya leo kuu.
Nzuri sana ndugu mtangazaji.
Naam, hapa mimi nimejiwahi mapema kwamba ni mtaa wa Nyerere. Pasi na shaka ndo mtaa wenyewe. Jitambulishe uzuri, utuambie hapa upatikanaji wa maji ukoje?
Sahihi huko mtaa wa Nyerere. Mimi naitwa ndugu Shaban Salehe Abdalla Kimwaga, ni mkazi wa mtaa wa Nyerere, manispaa ya Tabora, hapa Ipuli, kata ya Ipuli, na hapa huko ni nyumbani kwangu, kwenye mji wa kwangu hapa.
Naam. Hapa nyumbani kwako tumewahi kidogo. Hebu Hamisi, hebu tutazame kwa upande mwingine. Hii koki hapa inatoa maji. Kwako kule Sale kuna maji pia, hebu tusaidie tufahamu bana.
Kwa kweli maji alhamdulillah, maji ni mengi sana ya kutosha. Tunapata maji mengi sana.
Tena yanapo, kwa sababu tunathamini kila tone, tuyache asitiririke sana, bili isije ikawa ni kubwa sana kwa Shabani hapa.
Ndio. Asante, asante.
Hebu tuambie sasa upatikanaji wa maji hapa ukoje? Unayapata kwa muda wote wa siku ama hali ikoje?
Kiukweli, kiuhakika mamlaka ya maji safi TUWASA imejitahidi sana kwa mkoa wa Tabora. Maji tunapata full time masaa 24, unless otherwise labda itokee dharura tu kwamba labda la technical issue kiufundi na nini, lakini vile vile huwa tunapata taarifa mapema kwa wakati kwamba leo tunatumiwa message kwamba labda siku fulani kutakuwa na tatizo hili la kiufundi, tunarekebisha mitambo, tunasafisha. Basi hapo labda tutasitishiwa maji kwa muda mfupi. Baada ya pale maji tunapata vizuri sana. Maji yaliyo safi kabisa kabisa.
Watu wasije kadhani unawapigia pasi ya upendo TUWASA bana. Hebu tuambie kuna namna yoyote huwa mnapata makwazo ya upatikanaji wa maji hapa? Maana kabla utulinganishie kabla ya kuja kwa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria na hapo zamani hali ilikuwaje?
Ya, zamani kiukweli hali ya maji ilikuwa ni ya kusuasua kidogo. Kulikuwa kuna changamoto nyingi za mara kwa mara, lakini tangu wakati mradi huu wa Ziwa Victoria umetufikia maji hapa Tabora, kiukweli tunapata maji vizuri sana. Kwa hilo tunampongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama kwa kweli anaupiga mwingi kweli kweli, si mchezo. Mama anafanya vizuri. Mama yuko vizuri kabisa kabisa kabisa. Kwa kweli tunapata maji vizuri. Hata mkurugenzi wetu wa TUWASA kwa kweli na timu yake ya wafanyakazi kwa kweli wako vizuri sana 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 sana. Wanafanya kazi vizuri sana masaa 24 mimi naweza nikasema, kwa sababu changamoto kama zinakuwepo ni ndogo sana, lakini zinapokuwepo tunataarifiwa, lakini always tunapata maji kwa wakati. Kwa wakati. Hilo nasema ukweli kabisa, kwa wakati, nakiri hilo.
Shabani anatuambia wanapata maji kwa wakati. Pengine kwa kuhitimisha hapa, wewe umetoa ushuhuda, hakuna mtu anayejitwika ndoo kuyafuata maji mbali. Si umeona tunafungua tu hapa na mabomba yamejaa hapa kwa Shabani. Pasi na shaka mambo wao yanawaendea vizuri. Ni katika manispaa ya Tabora. Kama ulifikiri Tabora wako na shida ya maji, wenyewe wanapendeza, wanaonekana wanapendeza kwa sababu wanaoga maji mazuri, maji safi na salama. Shabani bwana, tunakushukuru sana kwa kutukaribisha na kutazama maji yanavyopatikana hapa kwako.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Karibuni sana ndugu watangazaji. Karibuni sana. Maji yako kwa wakati, mama adumu. Chama cha Mapinduzi kinafanya vizuri kwa kweli. Tunasema ukweli, sifa hizi zimwendee Mama Samia Suluhu Hassan na timu yake, na vile vile management ya TUWASA ikiongozwa na mkurugenzi wa TUWASA. Kwa kweli wanafanya vizuri sana, tunawapa hongera za kwao zote na waendelee hivi hivi kwa kweli.
Naam, na waendelee hivi hivi kutoa huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza. Wizara yenyewe imekuwa ikijinadi ni wizara ya maji, sio wizara ya ukame, licha ya kile ambacho huwa kinaonekana Tabora kama pako sehemu ama hali yake ya hewa ni kame kidogo, lakini kwa maji, baada ya mradi wenyewe na mingine ikiwemo ya miji 28 ambayo utekelezaji wake unaendelea, Tabora wanahisi watakula bata ya maji. Sasa twende tukawatazame na kusikiliza shuhuda za wananchi wengine kuhusiana na hali ya upatikanaji wa maji katika manispaa ya Tabora. Bado tunatekeleza.
Zamani maji tulikuwa tunayapata kwa shida sana, kwa sababu tulikuwa tunatoka hapa na tunafuata maji sehemu nyingine, tunavuka barabara tunaenda kuchukua maji kule. Lakini sasa hivi tunashukuru serikali ya awamu ya sita, Mama Samia Suluhu, kwa sababu tunaona sasa hivi TUWASA wamefanya maendeleo makubwa sana, kwa sababu maji sasa hivi yanatoka mengi na kwa wakati.
Mama Samia tunamshukuru sana kwa kipindi hichi, tunapata maji kwa wingi, hatubebi maji ndoo, hatubebi kichwani ndoo ya maji kuyatoa mbali, tunatoka ndani tunachota maji uwanjani. Tunamshukuru sana Mama Samia rais wetu.
Hatuna budi kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuhakikisha, kwa sababu bila maji uhai haupo, lakini amehakikisha shida zote ambazo zilokuwepo kwa ajili ya ukosekanaji wa maji, kuhakikisha maji ya Ziwa Victoria yanatambaa pote. Kwa ujumla kwa mkoa wa Tabora, asilimia kubwa maji haya pote watakuwa wanatumia maji ya Ziwa Victoria. Na tutaishauri serikali, na mimi nikiwa kama diwani, maji ya Ziwa Victoria yana pressure kubwa. Huduma kwa ajili ya wananchi tu hatutakuwa tumeyatendea haki. Tutahitaji serikali ije iwekeze viwanda vingi vya kutosha ili maji yaweze kuleta impact kubwa katika mkoa wetu wa Tabora.
Upatikanaji wa maji ni mzuri na mamlaka ya maji imekuwa ikijitahidi pia kufikisha huduma hata kwenye makazi mapya, tunasema makazi ya mji unakoendelea. Imekuwa ikijitahidi katika hilo, na hasa baada ya kuwa tumepata mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria, hali ya maji mkoani Tabora imeboreshwa kwa kiasi kikubwa.
Hili ni tone tu katika bahari ya kihuduma iliyo chini ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora TUWASA. Mradi wa miji 28, mkandarasi wake yuko site mkoani Tabora. Mradi wa ujenzi wa mabwawa ya maji taka unajengwa Tabora. Wilaya ya Sikonge inahudumiwa na bwawa la Utiatya, lakini lina hali dhoofu kutokana na ukame na mabadiliko ya tabia nchi. Je, wanasikonge wanapata wapi maji kwa sasa na tumaini lao liko wapi? Haya yote yatakujia katika Tunatekeleza zijazo. Bado tuko Tabora. Ukarimu wa Kinyamwezi, asali na maziwa ni haki yetu sote. Karibu tuendelee kuvifaidi pamoja kutoka hapa Tabora.